Kutokea hapa Manyara tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo tumefanikiwa kuamka salama wote, wachezaji wote ambao walicheza mechi ya jana dhidi ya Simba, wote wameamka salama na wanawasalimu sana mashabiki wa Fountain Gate popote pale walipo duniani, lakini pia wanawasalimu sana watu wote ambao walikuwa wanatuombea dua na kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, lakini wanawapa salamu na kuwashukuru sana Watanzania wote ambao wamefurahishwa na matokeo yetu ya jana ya kutoka sare ya 1-1 na mnyama kwenye uwanja wetu wa Tanzanite Kwaraa ambao upo hapa nyumbani kwetu Babati. Haikuwa ni rahisi, ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tulicheza na timu ngumu, tulicheza na timu ambayo ilikuwa ikipambana kurejea kwenye kilele cha ligi, kubaki kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tulikuwa tukicheza na timu ambayo imepoteza mchezo mmoja tu peke yake msimu huu, lakini ikiwa imepata sare moja. Tulikuwa tunacheza na timu ambayo haikuwahi kupata matokeo mabaya kwenye mchezo wowote ambao wamecheza ugenini msimu huu. Kwa hiyo sisi tumekuwa timu ya kwanza kuwafanya Simba wadondoshe alama mbili ama wadondoshe alama ama wakose alama zote tatu kwenye msimu huu wakiwa away. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ingawa tuliyatarajia haya kwamba yatakuja kutokea kutokana na namna ambavyo kikosi chetu kilikuwa kikiandaliwa, kwa namna ambavyo kocha Robert Matano Simba alikuwa akijaribu kutengeneza mbinu ya kuweza kuwazuia Simba, lakini pia sisi tulifahamu timu yetu watu wengi walikuwa hawaijui kwamba Fountain Gate duru ya pili watakuja wakiwa wanacheza kwa staili gani, watakuja wakiwa na wachezaji gani. Kwa hiyo kile kitu ambacho jana kilitokea nadhani wengi hawakukitarajia kuona eneo la ulinzi kuna mabadiliko makubwa, kuona kwenye eneo la kiungo kuna mabadiliko makubwa, kuona kwenye eneo la ushambuliaji pia kuna mabadiliko makubwa, lakini surprise kubwa zaidi ilikuwa ni kuwaona vijana wengi wadogo ambao hawajawahi kucheza mechi kubwa kama ile yenye pressure kubwa wakipewa nafasi na Robert Matano Simba Zee kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na nafikiri pia tumetengeneza na tumeseti standard yetu na watu sasa watakuwa wanaelewa unapoizungumzia Fountain Gate kwamba unazungumzia timu ambayo mizizi yake ni kutoka kwenye academy, na ndio maana jana asilimia 99 wachezaji ambao walicheza ni wachezaji ambao hawazidi miaka 25 ukimtoa golikipa wetu John Nobo. Kwa hiyo salamu zifike huko kote kwamba hautakiwi kuichukulia poa Fountain Gate Football Club, hautakiwi kuichukulia poa timu ambayo haujawahi kuiona ikicheza. Kwa hiyo mara baada ya mchezo huo nafikiri leo tunatarajia kuanza safari kuelekea Mbeya kwenye mchezo wetu mwingine dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao tutacheza tarehe 10 saa 8 za mchana kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Kwa hiyo mashabiki wetu ambao wanatarajia kusafiri na sisi basi wao watatukuta sisi tayari tushaandaa mazingira hapa kule, lakini mashabiki wetu wote wa Fountain Gate ambao wako jijini Mbeya tunaomba sana mtupokee, muje uwanjani siku ya tarehe 10 kuja kuisapoti timu yenu ambapo itakuwa inapambania na kuwania alama tatu dhidi ya wachimba dhahabu wazee wa makarasha Ken Gold. We are Fountain Gate Football Club, timu moja, timu pamoja.